Comedian ambaye anajulikana kama Dem wa Facebook siku ya leo alikuwa kwenye Oga Obinna birthday party ambayo ilikuwa imejaa sana, na Dem wa Facebook alikuja kivingine tofauti sana na watu wengine, manake alikuja kama amevaa crown fulani ya kumaanisha yeye ni queen. So watu wengi walikuwa wameweza kushangaa sana ile crown inamaanisha nini? Inamaanisha yeye ni demo wa mfalme ambaye ni Oga Obinna ama kulikuwa vipi? So Dem wa Facebook aliweza pia kuelezea watu akasema yeye hana ubaya na Oga Obinna na ameweza kumsupport. Na ukiangalia keti ya wale watu waliweza kukuja pale mastaa, Dem wa Facebook yaliweza kushangiliwa sana na watu wakasema wanampongeza sana Dem wa Facebook kwa vitu kwa style ambayo alikuwa ameweza kutokea nayo kwenye ile event, na watu pia walikuwa wamejaa sana sana wakimsupport na kushangilia sana. Na Dem pia alikuwa amevaa crown fulani na pia makeup, alikuwa amepiga makeup ambayo ni hatari sana. So muonekano wa Dem wa Facebook kwa sasa na maswali ambazo aliweza kuulizwa pale na watu wa media ilikuwa ni maswali ambazo ziko fresh sana na aliweza kuzijibu, na pia aliweza kusema yeye hana ubaya na Oga Obinna, na kitu ingine imekuwa ikimuinspire tena kwa Oga Obinna, aliweza kusema yeye ni hard working, na pia ameweza kumwambia kwenye nyimbo ya Happy Birthday alikuwa anasema Oga Obinna anafaa aoe, huku akimtania akisema ama hana mtu. So vitu zilikuwa pale na DM pia alikuwa amezindikishwa pale na Swings Mauno ambaye ni TikToker ambaye anafanya vizuri sana pale kwenye TikTok account. Demu Facebook watu hawakuwa wana expect kwamba atatokea kwenye ile event, but aliweza kutokea na alishangiliwa ajabu. Watu walisimama, watu walipiga nduru, manake waliweza kumuona Dem wa Facebook. Dem wa Facebook tulisema ni yeye mdem ambaye hana maneno na watu, hana chuki na watu. Unampata yeye yuko simple, anajitokeza simple, anafanya vitu zake kwa utaratibu fulani bila kinyongo ama kukosana na watu. Na ndio maana sasa siku ya leo ya birthday ya Oga Obinna Oga the Top alikuwa ameweza kujitokeza ndio aweze kumpa support, ndio aendelee kuzeeka vizuri pole pole. Demu Facebook alikuwa na crown ambayo alikuwa ameivaa ya kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu ambaye anacheza na kambi yake. Unapata ameshikilia territory vizuri na kusema yeye ni queen na confidence zaidi na zaidi, na aliweza kuentertain watu na kukuja kusikiliza ni vitu gani Oga Obinna alikuwa anazisema ama anaziongelelea, na ni advice gani alikuwa anakuja kupea watu young. Dem wa Facebook amesema anapenda Oga Obinna manake yeye ni hard working zaidi na zaidi. Na sasa watu ni wengi, unapatanga kama mlikosana na mtu ama mkatofautiana na mtu kidogo, hawezi kukuja kwenye event yako. But Demu ya Facebook aliweza kufanya kitu ya maana sana kuattend kwenye birthday party ya mentor wake ambaye ni Oga Obinna, na hiyo ni kitu ambayo imeonyeshana maturity sana kwa Dem wa Facebook, na akaweza kurekomendiwa sana na watu wengi wamependa kulingana na venye aliweza kujitokeza no matter what, kitu gani ambayo iliweza kufanyika, pia alikuja kumpa support yake Oga Obinna. So hiyo ilikuwa ni kitu moja hapo, ni kitu mzuri sana, na watu pia walikuwa wanategea sana waone kama Dem wa Facebook ataweza kufika, but Dem wa Facebook aliweza kufika on time. Type kwenye comment section tuambie Dem wa Facebook aliweza kufanya kitu ya maana kufika kwenye birthday party ya Oga Obinna, kama amevaa crown ama bado hakuwa anafaa kuenda kwenye birthday party kama amevaa hiyo crown. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.